Leo nawaona live, ni furaha iliyoje kwangu. Nyinyi mnajichukulia watu poa, lakini kwa mtu kama mimi na hao wenzangu, hawa jamaa wenzangu hapo wa RUWASA, BAWASA, hawa wananielewa. Yaani leo tumewaona hapa. Tunajisikia kama tumemwona Diamond au Konde Boy au
Kamati ya kudumu ya Bunge Maji na Mazingira leo imefika mkoa wa Manyara kukagua mradi wa maji wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Jackson Kiswaga pamoja na naibu waziri wa maji Maryprisca Mahundi. Kamati hiyo baada ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere, Makongoro ameonyesha furaha kukutana na wabunge hao live huku akiwafananisha na msanii Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Pia RC Makongoro amesema miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya vizuri mkoa wa Manyara ni pamoja na RUWASA na BAWASA katika mkoa huo katika kuhakikisha inaendelea kuondoa changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi.
nyinyi wote hamjui, lakini nyinyi ni mashabiki wangu. Nyinyi ni mashabiki wangu ambao siku zote huwa nawaona kwenye runinga mkiwa mnafanya kazi. Leo nawaona live, ni furaha iliyoje kwangu. Nyinyi mnajichukulia watu poa, lakini kwa mtu kama mimi na hao wenzangu, hawa jamaa wenzangu hapo wa RUWASA, BAWASA, hawa wananielewa. Yaani leo tumewaona hapa. Tunajisikia kama tumemwona Diamond au Konde Boy au mimi nitumie muda mfupi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kupitia wizara yenu, Wizara ya Maji, anatuletea fedha nyingi sana mkoa wa Manyara. Fedha hizi katika shughuli zinasimamiwa hapa na taasisi zenu mbili, RUWASA kwa upande wa vijijini, BAWASA kwa upande wa miji. Lakini kuna sehemu pia BAWASA wanashughulikia vijiji nyingi tu kubwa zipo BAWASA pia wanashughulikia huko, kama ambavyo nyinyi mnaona. Kama mkuu wa mkoa na wathibitishieni taasisi hizi mbili. Na bahati mbaya moja, tangu kuzaliwa sijawahi kuwa mkuu wa mkoa. Lakini nina hakika japo mimi ni mkuu wa mkoa huu wa Manyara, sidhani kama kuna taasisi mbili za maji zinafanya kazi nzuri ya maji katika mkoa Tanzania kama RUWASA na BAWASA mkoa. Mimi kama mkuu wa mkoa, pamoja na kazi zangu zote nilizokuwa nazo, kazi ya muhimu kuliko zote ni kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoelezwa katika sekta zote. Wanaoongoza kuliko wenzao katika mkoa huu ni BAWASA na RUWASA. Nitazungumza kwa takwimu. Kalenda ya fedha huwa inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe fulani hivi mwezi wa 6 unaofuata. Kalenda hii ya mwaka inaanza Happy New Year, inamaliza bye bye mwaka uliopita na inaanza tena Happy New Year. Sasa hivi waheshimiwa wabunge, mnakwenda katika bunge la bajeti. Kuna fedha ambazo mtatoa. Mimi na vijana hawa wa BAWASA na RUWASA, kwa fedha hizi ambazo mtatoa, tutakwenda na mwaka wa fedha ambao utaishia mwezi wa 6 mwakani. Tayari kwa mfano RUWASA watakuwa wamebakia kutimiza ahadi iliyotolewa na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani kwamba 85% ya wananchi wote wa mkoa wa Manyara wao wamepata maji safi na salama, watakuwa wamebakisha 2.85%. Kufikia mwakani watakuwa wamebakisha 2.85%. Huo ni mwezi wa 6. Bado kuna miezi 6 kumaliza mwaka wa kalenda, lakini mtakuwa mmeleta hela nyingine. Hao vijana watakuwa wameshakunguta hiyo kazi mwaka kesho. Ahadi iliyoahidiwa, kama tunakwenda vizuri, ahadi iliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Manyara kwamba 85% ya wananchi wa mkoa wa Manyara watapata maji safi na salama mwaka kesho 2024 wa kalenda, tutakuwa tumeshaikumbuka. Vijana hao nimewakuta ni wazuri, mimi nashukuru Mungu. Sasa mkitaka kuondoa wapandisheni cheo, lakini kama mwapandishi cheo roho itaniuma sana. Niacheni nikae nao hapa nifanye nao kazi. Tunapata changamoto hapa na pale, lakini hazitokani na vijana hawa wa RUWASA wala BAWASA.
Zinatokana na wanasiasa wenzangu. Wanasiasa wenzangu wote nimewaangalia wanapowaletea shida hawa. Unajua tunaposema tutajenga reli ya geji standard, huwa si inaanza sehemu fulani, baadaye inakwenda inafika Morogoro, baadaye inafika Dodoma.
Ndio. Ndio, na kuendelea.
Sasa mpaka inavyozidi kwenda, kuna
Wanachelewa.
ambao ile reli ilikuwa haipo, walikuwa wana manufaa fulani. Sasa tunaposema kuanzia 2019 tumeingiza sasa RUWASA na BAWASA, si wanaanza kazi sasa. Kadiri wanavyokwenda, mafanikio ya sera ya maji ni nzuri, it is the best kwa wananchi wetu, lakini kuna washikaji fulani wakati hao hawapo walikuwa wananufaika, na baadhi yao sasa hivi ni wanasiasa wanasumbua kweli, lakini sio wananchi. Sera hiyo ya maji iliyopo ni nzuri. Mheshimiwa Rais alifika hapa, aliwaeleza wananchi na walielewa kwamba fedha za maji zinaweza zikaoriginate kutoka maeneo matatu, au serikali kuu ikope kutoka nje tuhudumie miradi ya maji, au fedha zake zenyewe za kodi zitolewe tuhudumie miradi ya maji, au sources ambazo ni binafsi au kupitia NGO au wapi. Lakini sera ni kwamba ili miradi ili iwe endelevu lazima wananchi wachangie. Wananchi walio wengi, mimi ni shahidi, wanaridhika. Ukiona kuna tatizo la hapa na pale, kuna mwanasiasa anataka zile mita azimiliki yeye kinyume cha utaratibu. Sisi tuko salama, tunaomba nyinyi mtuelewe hivyo, lakini sijaona timu nzuri inayonifikisha. Maana kuna ambao na wasiwasi tukifika 2025 tunaweza kweli asilimia hatujafika. Hawa jeshi langu la RUWASA na BAWASA, hiki kikosi kazi, mwaka kesho tutakuwa tumemaliza.